Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi hivi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Machi 1 mwaka 2023. Somo la leo linasema mwombezi kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 aya 34, na neno la Mungu linasema, ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Wanafunzi waliporudi kutoka Olivet kwenda Yerusalemu, watu waliwaangalia wakitegemea kuona katika nyuso zao mwonekano wa huzuni, kuchanganyikiwa na kushindwa, lakini waliona furaha na ushindi. Wanafunzi hawakuomboleza sasa kwa sababu ya tumaini lililokatishwa tamaa. Walikuwa wameshamwona Mwokozi aliyefufuka, na maneno ya ahadi yake ya kuagana yaliendelea kusikika masikioni mwao. Kwa kutii amri ya Yesu walisubiri huko Yerusalemu kwa ajili ya ahadi ya Baba, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Hawakuwa wanasubiri kizembe. Kumbukumbu zinasema kuwa walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu na kumtukuza Mungu. Luka 24:53. Walikutanika pamoja pia ili kuwasilisha maombi yao kwa Baba katika jina la Yesu. Walijua kuwa walikuwa na mwakilishi mbinguni, wakili kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kwa kicho walipiga magoti wakiomba, wakirudia ahadi, amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yohana 16 mstari wa 23 na 24. Juu na tena juu zaidi walinyosha mkono wa imani wakiwa na hoja yenye nguvu. Ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyefufuka, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Warumi 8 mstari wa 34. Mpendwa mtazamaji, wanafunzi walipokuwa wakisubiria utimilifu wa ahadi, waliinyenyekesha mioyo yao katika toba ya kweli na kukiri kutokuamini kwao. Walipoyakumbuka maneno ambayo Kristo alikuwa amewaambia kabla ya kifo chake, walielewa zaidi maana yake. Ukweli ambao ulikuwa umepita kutoka katika kumbukumbu zao uliletwa tena akilini mwao, na kisha wakakumbushana haya wao kwa wao. Walijilaumu wenyewe kwa uelewa wao mbaya wa Mwokozi. Kama msururu, tukio baada ya tukio la maisha yake lilipita mbele yao. Walipokuwa wakitafakari juu ya maisha yake safi na matakatifu, walihisi kwamba hakuna kazi ingekuwa ngumu sana, hakuna kafara kubwa sana, ikiwa tu wangeweza kushuhudia katika maisha yao uzuri wa tabia ya Kristo. Lo, kama wangeishi miaka 3 iliyopita, walifikiri wangetenda kwa njia tofauti jinsi gani. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninachukulia kile ambacho Yesu anakifanya sasa maishani mwangu na mbinguni kwa niaba yangu kuwa cha kawaida tu? Je, ninawezaje kuthamini kila wakati nilio nao pamoja na Yesu? Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi hivi, na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana. Mwezi wa tatu ukawe ni mwezi wenye mibaraka katika maisha yako, na ikiwa kuna changamoto fulani unaipitia, Mungu akakujalie heri ili ukaimalize changamoto hii sawasawa na mapenzi yake. Ikiwa bado hujabonyeza kitufe cha subscribe, usisahau kubonyeza kitufe hicho ili kuendeleza huduma hii na kuifanya endelee kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki sana.